Hii nyumba ilinisumbua kwa muda mrefu sana, hatimaye leo ipo mikononi mwangu. Hapa sasa kilichobakia ni kitu kidogo sana, ni kuingia tu ndani na kuchukua hati ya nyumba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwallahu ahad, Allahu samad.
Hata muyafumbe macho yangu pamoja na mdomo, moyo wangu utaendelea kuzungumza. Labda muuzime moyo, na hilo hamwezi kwa sababu nyinyi wenyewe ni waja. Kitu gani kilichokurudisha hapa ikiwa wewe na marehemu kakako mlikuwa muelewani? Naongea na wewe.
Posa, usiseme hivyo. Kumbuka sisi wote ni waje na tunakosea pia. Hmm? Mimi Mkuta alinipigia simu, aliniambia kuwa wewe unaumwa. Kwa nimekuja kuangalia tu jamani.
Mkuta?
Huyu ni mteja wangu. Huwaga ananiletea gari lake nimfanyie marekebisho. Baada ya kutambulishana ndo akaniambia kuwa yeye shangazi yake Posa.
Sawa. Nafikiri umeniona. Siumwi, mzima. Fanya uende. Huyo alokuambia mimi naumwa akakudanganya. Ondoka. Toka! Nenda bwana.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo
Vipi mwanangu?
akikuona mwana.
Kama kawa sema nini? Na kazi hapa mtaani, njoo mwanangu, imenyoka fresh tu. Dakika 5 basi hapo.
Tulia. Unanizungumzia ni Bigi au mwingine?
Vipi tena afande Pila mshikaji wangu, bado tuna miziki maskani kama hivyo?
Nipe laptop aliyokupa wewe.
Wewe umenipa laptop mimi? Watu wengine vipi babu, mbona maji maputo kwenye maji?
Bigi, mimi nakujua. Usinilazimishe nikupeleke kituoni. Toa hiyo laptop.
Usisema unaweza kukaza. Kiko wapi sasa? Eh? Unidharau kweli mwanangu da. Kwa tunataka bunga mdogo wangu rahisi rahisi au sio? Sema baridi. Keni kazi yenu bwana.
Na hili sasa litakuwa fundisho kwa wanaokata madirisha ya watu. Wewe leo kituoni unaenda.
Hivi kielele gani kilichokufanya umpigie simu shangazi kumwambia matatizo yangu? Wewe ulishawahi kuona hata siku moja mimi nanyanyua simu nampigia ndugu yangu yoyote kumwambia shida zangu? Mbona una kielele sana wewe? Eh? Kwa kufanya hivyo uonekane mwanaume bora au baba mwenye nyumba.
Wewe mbona una shukrani? Eh? Yale matatizo yangekuwa makubwa mimi ningekupeleka wapi? Hem, jaribu kufikiria upande wa pili kwanza ndio uzungumze.
Yaani ulichokifanya wewe sawa sawa mwanaume ajipeleke kwenda kuishi ukweni. Sasa hapo nani anakuwa mwanaume? Eh?
Kwa hiyo mimi nimekusaidia na bado unanitukana, si ndio maana yake?
Mimi nakutukana na kwambia ukweli. Tusi liko wapi hapo? Wewe kama mwenyewe ukitafsiri matusi hilo ni shauri yako. Lakini mimi nachojua nimekwambia ukweli. Ukijishtukia ni wewe sio mimi sasa hapo.
Hebu tuachane na hayo. Hivi kitu gani kilichokutokea hadi nikakuta kwenye hali ile? Kwani wewe una ugonjwa wa kulisi?
Sema.
Nimekuletea mboga hapo, vipi umeipata?
Yaani mimi nimekaa hapa muda wote najiuliza maswali, nani aloacha mboga hapa? Na aliyeleta ile mboga ni bora. Na mimi nahisi moja kwa moja mule kuna kitu atakuwa kaniwekea. Kwa sababu mimi nilikuwa na ugomvi na yeye. Kielele gani kilichomfanya nilete mimi mboga? Kwa mapenzi gani aliyokuwa nayo yeye? Na hapa unavyoniona mimi sina ugonjwa wa kulisi wala ugonjwa wa kulasi. Niko mzima, ila tayari majibu nimeshayapata kwa heri.
Sasa unaenda wapi? Eh? Si ungepumzika kwanza?
Bwana, muda huo sina majibu, utayapata tu.
Sawa.
Step step step. Step. Ah, mapulupulu. Ah, wanawake weusi watamu bwana. Yaani wale bwana wameumbwa sumu. Yaani wapo laini. Hawana hata mifupa, yani ni minyama minyama tu. Kama unafyonza fyonza hivi nini wenyewe mnasemaga? Nini hivi? Makongoro. Yaani unafyonza tu.
Dalali, mbona kama umepania sana? Kwa huyu huyu na mara Cheusi Mangala au kuna demu mwingine?
Ndio huyo huyo. Atakuwa nani mwingine? Hapo malizia natural color. Sasa nisikilize. Huyu rafiki yako Kizibo huyu bwana katikati ya starehe alitaka kuja kunivurugia na kuniharibia mambo yangu kwa sababu ya kiswaswadu chake. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi nimeona kabla hajanivuruga, hatujaharibiana. Nimeona bora nimtafute.
Dalali, nisikilize. Mimi ni mtu mzima. Najua fika kuwa wewe na Kizibo hamuelewani. Alafu taarifa zako wewe mimi ninazo. Wewe ulikwenda kwa posa simu kavurugana, mkafanyana nini mnajua wenyewe. Ila cha msingi wewe nipe hiyo simu nitampelekea mwenyewe. Habari imeisha.
Ah, we. Sasa hapo unataka kunipa kesi ya pili. Wewe niache, nitamtafuta mimi mwenyewe. Na kuna maneno nataka nimwambie ili anielewe, anyooke kwamba aachane na Namala wangu. No discussion for this. Anytime you know understand for everything like ah, come on, no. I'm head. You.
Yaani wewe kweli umekalamka kimakojo. Yaani unataka kugombana na rafiki yako kisa demu?
Ah, umesemaje hapo?
Kama ulivyosikia.
Yaani mimi nimekalamka kimakojo? Yaani kabisa mimi mtu mzima nimekalamika kimakojo. Unajua wewe usichokijua, mimi sio kama nataka nigombane na Kizibo. Ah ah. Ninachokitaka ni kumkabidhi simu yake tu kumalizane.
Wewe dalali.
No.
Hebu nisubiri kwanza.
No, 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 no.
Wewe korofi imezidi bwana. Hebu nisubiri kwanza. Hayo ndo makojo niliyokuwa nazungumza. Hebu nisubiri kwanza.
No, no, no.
Yaani wewe mtu mzima afu kisha tayari kwamba kichwa chako kibovu babu. Ah. Wewe dalali. Hebu nisubiri babu.
Yaani fundi Hamza ananikunja mimi. Kisa amejua kama mimi nimeshiriki kutoa mimba ya Kinu. Yeye angejua kama nimetembea naye ingekuwaje? Na yote haya Hamza ameyajuaje? Au Kinu yupo kwa fundi Hamza? No.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Hebu wewe naomba niache. Unajua afu mimi sitaki unifuate. Wewe mbona unakuwa hivyo? Nitakupiga teke la farasi sasa hivi. Nakupiga kama mnafiki mwingine huyo hapa huyo. Hivi wewe mimi kuwa na Namala wewe kinachokuuma nini? Yaani tuanzie hapo. Leo nimekuja kishari.
Ah, hivi wewe unavyojiona ukimtia mimba ule mtoto wa watu utaweza kumhudumia? Eh? Pale yenyewe hana kitu chochote tumboni, mboga anakuja kuomba kwangu. Ndio ukishampa hiyo mimba atakuja kuomba kitu gani? Hebu acha kujiendekeza wewe, kupenda chini dalali. Mbona unakuwa hivyo wewe? Dada yake mwenyewe unamjua, maisha yake yenyewe bululu mbalala, haelewi pale alipo. Akishindwa kula mchana anakunjwa goti mpaka usiku. Una huruma wewe? Kama mzigo kaushindwa kuli, unataka umpe nani mwingine atakayeweza kuubeba?
Sasa wewe maisha yake yanakuhusu nini? Maisha ya yule mimi ndo nitajua ninafanya nini. Kuanzia kula kwake mpaka atapoegesha ubavu, mimi ndo nitajua cha kufanya. Wewe mbona ya kwako yanakushinda kuyatatua na yule bwana Rasta? Yaani umeona bora utulize komwe lako uanze kunifuatilia mimi. Sipendi. No discussion for this.
Sasa kwa taarifa yako, taarifa zangu mimi umezipata za upande mmoja.
Mfate yule kiande mwenzio yule, mwambie akupe na taarifa zangu za upande wa pili, alafu zichekeche, ziunganishe, uone na majibu utayapata kama mimi yo au Simba la Masimba Dangote.
Kwani mimi namchelewesha nini? Unajua kuna mambo mengine wanaume tunatakiwa tuamue tu vitu kama hivi.
Amua.
Ngoja niache.
Amua, mwachie, mwache ajae.
Nisikilize kwanza.
Mwache mwenzio nishatenga kwenye target hapa. Toa kichwa yuko kabla sijakupasua.
Hem, subiri bana. Wewe dalali. Yule wewe umeshamshindwa kwa maneno. Subiri baadaye mtafuta kwa muda wako babu.
Ndio kwenye target wewe, toka hapo.
Hebu wewe tulia babu.
Mzuri ya kitu gani? Sogea bwana wewe mwenzio mimi nishalenga hapo.
Dalali.
Kaka niache mimi nimuonyeshe tu kidogo. Nipe 1 second chance. Come on, no discussion. 1 second chance. Jamani, nisimalize Kiingereza changu. Unajua mimi before nilikuwa mwalimu wa Kiingereza. Na kabla sijakuwa dalali jamani.
Nenda huko labda walimu wa majunya, sio walimu kwangu mimi. Hebu sogea hapo, toa kichwa hicho nipasue mimi.
Hem, tulia bana. Unamuona yule ameshika jiwe? Au?
Nimeliona.
Hem, tuondoke basi.
Nirudishe basi nyuma nyuma.
Hem, toka baba.
Tumia nguvu. Naomba niache. Mafurufuru. Niache jamani.
Twende babu.
Jamani mimi Unajua
Wewe unaliona jiwe lile baba?
mimi nina hasira mbaya jamani nyie.
Alafu wewe.
Nimeliona hilo, twende haraka.
Ao! Yeah, linamkimbia mwanamke alione hata haya. Ungejaa uone kama sijakutoa nywele nyingine hizo, pumbavu wewe. Na nimeamka vizuri kweli.
Sasa kama na ugonjwa wa kulisi, kwa nini usingenecheze dawa?
Kwa hali ile alikuwa nayo Posa nisingeweza kuziacha, kwa sababu mwenyewe hapendi watu wajue kuwa na ugonjwa huu.
Sawa, nimekuelewa. Na hiyo nguo ya ndani uliyoagiza inahusiana vipi na huo ugonjwa?
Hiyo kwa ajili ya jambo jingine, na ndio maana nikakwambia tekeleza kwanza, alafu mimi na wewe tutazungumza.
Kwa hiyo bado unahitaji?
Hiyo tena kwa haraka sana.
Sawa.
Wewe.
Posa, karibu.
Nikaribia kitu gani? Mtu unajua hali yako ilivyo. Unajilaza kwenye vijumba vya watu, ndio nini sasa? Hiyo mikeka yenyewe wenzako wanalalia, wanajichulia vidawa vyao vya asili. Haya, unalala hapo, mwisho wa siku kimimba kimetoka. Utamlaumu nani? Kutafuta watu uchawi. Haya, bora nimemkuta.
Maneno yote hayo ya kwangu. Bora hayupo kaenda gengeni.
Sawa. Akifika mwambie kabla hajakaa chini au kuushindilia ugali wake afike nyumbani kwangu.
Mbona maagizo yenyewe unayoacha kama yana hasira hivi?
Bwana, hayo ya kuhusu. Mfikishie ujumbe wangu tu kwa heri. Endelea kung'ang'ania hapo hapo kwenye vijumba vya watu.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Naomba hapo, naomba kitunguu. Hizo pilipili zenyewe. Nichukue mbili.
Ah, Dagola.
Ah, na mara.
Naona umekuja kuchukua mahitaji.
Si unajua tena njaa ina mwenyewe.
Mimi naomba spinachi na karoti. Hizo spinachi sasa.
Kuja nikusaidie kutafuta. Shika hizo. Na hata ile pia nzuri.
Hizo karoti zenyewe.
Yaani wewe mtoto wa mjini nataka karoti uzijui. Umeona? Sasa siku nyingine ukitaka karoti unaangalia ya orange sana kama hivi. Ndio inakuwa tamu kwenye mboga.
Ya, sawa.
Vitunguu unavyo nyumbani?
Vipo.
Ah, asante. Ah, twende.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwetu baby, nikamleta kwetu.
Namala, nimejithibitishia na uhakika unatembea na Dalali Masudi. Naomba simu yangu.
Haya yote nilijua kama atakuja kutokea. Ndio maana nimwambia dalali akuletee.
Hiyo simu nilikupa wewe au nilimpa Dalali Masudi?
Ah, Kizibo. Embo acha ushamba. Hapo simu yenyewe hamna itakuwa tu simu ya tochi. Alafu kitu kingine, acha mambo ya kizamani. Yaani unampa mwanamke kitu afu unataka kumpokonya? Inawezekana vipi?
Kashakwambia simu anayo Dalali Masudi. We kama mwanamke hakutaki, tafuta mtu mwingine we naye.
Bora haya mambo hayakuhusu, naomba usiyaingilie kabisa.
Sio hayanihusu. Mimi nakwambia ukweli. Ushaambiwa simu uko kwa Dalali Masudi. Kwa hiyo nenda kachukue. Kama Dalali Masudi kashindwa kukupa, niambie mimi nitakulipa.
Una lingine?
Mama mwenzio na mambo ya kishamba. Wewe vipi babu? Na kidevu chake kile. Ndevu kasi za kizamani. Mapenzi kashindwa Zuchu hata hawezi.
Yaani.
Mama mwenye nyumba dai kodi yake ge, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa
Yaani sijategemea fundi Hamza. Kumbe una roho mbaya kama kofu eh? Kwa hiyo unapenda uzima wa kudonyoana tu. Mtu akipata matatizo unamkimbia. Haya sasa nimeshapona, twende tukaendeleze tulipoishia, ndo nimekufuata hivi.
Ah, Posa. So hivyo. Hata kama ingekuwa wewe unadhani ungefanyaje? Mimi siku ile nilijitahidi sana kukuamsha, nilijitahidi kweli kweli, ila sikufanikiwa. Na hata hivyo niliogopa Mkuta siku ile alisikia sauti yangu nikiwa nipo nyumbani kwako. Kwa nilihofia sija kanikuta pale.
Kwa hiyo msala ulitaka umfike Mkuta kwa maelezo yako, si ndio? Sasa nisikilize nikufundishe kitu kimoja. Hiyo roho achana nayo. Usimpende mtu kwenye raha tu, hata kwenye shida zake vile vile msamini. Hebu nigege 5,000 mimi nina shida nacho naondoka.
Da. Posa. Yaani hapa nilipo nimetoka kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nikipata muda nitakuja nikuhadisie zaidi A to Z. Yote yalionikuta.
Usije kule na story tupu. Kama una hela tuliza fito zako hapo, kule usije. Kila mtu anene na majanga yake. Maana ushazoea wewe.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh.
Unajua lile lilikuwa jiwe kweli lile. Kwa sababu yani yule alikuwa hataki kunipiga kichwani, alikuwa anataka kunipiga kwenye mdomo, alikuwa anacheza hivi tu aniharibu show ya mdomo.
Yeye angekupasua. Unajua mtu mwenyewe akili zenyewe mbili yule. Atakushindia nalo.
Unajua mimi mwenzako nilivyomuona tu Azizi yuko nje nikajua huu mtego huu. Ila mimi sikufichi mapulupulu. Hili swala la leo. Milioni imeonyesha udhaifu mkubwa sana.
Hamna dalali. Siku zote wanasema kunguru muoga ukimbiza ubawa wake. Sisi pale tumeondoka kumwepusha shetani mbaya. Alafu cha kukushauri, kaa jipange upya, nitafute kwa muda wako.
Bismillah. Ule mjiwe. Yule mwanamke ana
Wewe mtoto Iskarioti, nachokitaka ni simu yangu.
Kwa hiyo kumbe ushajua kama mimi ni Yuda. Bwana nisikilize mapulupulu. Mwambie rafiki yako. Mimi nitakuja nimalizie hasira zangu. Mwambie nimekoswa mimi na kijiwe cha mdomo. Sitaki kabisa mazoea na mtu mimi.
Wewe, hebu nipe hiyo simu kwanza.
Simu kwanza. Shika.
Alafu nisikize nikwambia kitu Kizibo. Kuna vitu vingine sio vya kulazimisha. Mwanamke kama hakutaki usimlazimishe. Alafu utalialia hivyo mpaka muda gani?
Tena mwambie ukweli, kuna vitu vingine sio vya kung'ang'ania. Kwanza ile sio type yake. Na mimi nilichokifanya ni kama msaada tu ili asiwe mbali kati yetu. Na mimi nimetulia kwa sababu kama ya vile vitu vile vikwambuzi vinavyocheza cheza hivi. Yaani visiende mbali viwe same same.
Umemwona? Umeona anavyozidi kuongea bomba?
Dalali, punguza ukali wa maneno basi. Kwanza mimi ondoka.
Haya sawa. Kwa hiyo mimi na mara nikamwambiaje kwamba simu umeipata, imepatikana au umeipata pata.
Alafu wewe mtu mzima, acha mapepe. Tembea kwanza.
Alafu wewe mbona nitoa kwenye mifumo? Mimi leo nina hamu ya kupigwa. Basi tuseme bismillah. Ina cha ng'ombe. Nitakufanya fujo cha ng'ombe.
Vipi?
Afadhali bora ulivyofika. Tena hapa hata usikae, maana alikuja Posa na akasema kabla hujafanya chochote uende nyumbani kwake.
Posa? Wewe una uhakika na unachokiongea?
Sasa Sasa kwani mimi Posa simjui jamani? Na inavyoonekana kama kuna kitu kimemkera hivi kwa sababu kaja kwa hasira.
Hem, sikia, shika hii. Wewe chukua samaki ndani waunge. Mimi nakuja.
Sawa.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh.
Yaani kukaa kinyonge kama hivyo haikusaidii kitu chochote. Na mapenzi sio kitu cha kukuumiza kichwa katika maisha tulionayo.
Mimi kuna kitu nimekifikiria.
Hayo ndio mambo, leta mchongo.
Yule Namala mimi ninamuelewa sana. Kwa nimekaa nimewaza, naomba unisindikize tu kwa mganga.
Kwa mganga kufanya nini?
Mimi nataka nikamfunge yule Namala ili anielewe mimi peke yangu.
Yaani katika pumbo ulizokaa ukafikiria katika halmashauri yako ndio hizo. Kwa mwanamke gani pale rafiki yangu akuumize kichwa? Yaani bora utumie muda mwingi kutafakari tunapataje pesa kuliko kukaa unawaza ujinga. Tena ukiendelea na michongo kama hiyo na kukataa mapema.
Sasa wewe unanishauri nini?
Shauri nini vipi babu? Mbona unielewi? Achana naye.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Ah, asante. Dada yako nimemkuta?
Dada yupo amesafiri.
Da. Hii tabu ndio maana sitaki kufanya kazi na watu Waswahili aise. Sasa anaondokaje wakati mtu yeye kaniambia kwamba nimtengenezee meza yake anataka kufanya biashara. Anaondokaje hajanipa hela yangu?
Hebu ngoja nimpigie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama ulivyosikia, sasa hivi hapatikani. Nikishaongea naye labda nitakupa mrejesho.
Sawa, jitahidi basi.
Karibu.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Shangazi kama kaongea kitu cha kweli, inawezekana ikamsaidia Posa kwenye matatizo yake.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba.